So guys, it's official sasa. Nafikiri wa Somali wanataka kuingia kwenye vita vikali sana na ndugu zetu kutoka Tanzania, kama tulivyozoea kwamba Wasomali siku zote wao wanateteshana teteshana na Wakenya kwa masuala mazima ya Al-Shabaab na masuala mazima ya vita vita vya mtandaoni vile ambavyo wanadharauliana huku na huku, lakini habari ambazo nimezipata leo nafikiri si habari ambazo zita sound vizuri kwa ndugu zetu especially kutoka ya nchi ya Tanzania, pale ambapo tumeweza kuona tank za mafuta ambayo yameweza kutoka Yemen yakiwa njiani kuelekea nchini Tanzania yameweza kuvamiwa na kuzuiliwa na wale ambao ni mapirates ambao tunawasema kwamba ni wavamizi wa baharini. Mapirates wameweza kuvamia tanki hiyo ya mafuta, na kwa sasa tunavyoendelea kuongea, vyombo vikuu vya habari vimeweza kutangaza ujumbe huo na kusema kwamba Wasomali ambao ni wa pirates baharini huko wameweza kuvamia vyombo ambavyo vimebeba matenki ya mafuta kuelekea nchini Tanzania kutoka Yemen. Hizo ndo habari kuu ambazo zimetufikia hapa kwa KG Chipande, na tukaona tuziwasilishe, japo tuko kwenye safari, lakini tuziwasilishe hivyo hivyo ili msikilizaji, mtazamaji, shabiki, mfuatiliaji aweze kuwa nazo na azipate na azifahamu, ajue kitu gani ambacho kinaendelea kwa ulimwengu kwa sasa, especially mashariki mwa Afrika yetu, ambapo ni walioahidi kila siku uchao wa Mwenyezi Mungu ya kwamba tutakuja hapa na tutachanuana, tutakatazana yale ambayo ni maovu na tutashauriana yale ambayo ni mazuri na tutahimizana yale ambayo yalikuwa ni mema tuzidi kufanya, kwa sababu ndio jambo zuri ama ndio jambo peke yake ambalo limeweza kutuweka hapa kwa pamoja na limeweza kutujumuisha sote kama wana Afrika Mashariki kwa pamoja. So nikiweza kuzungumzia hili jambo kwa ukubwa ama kwa undani zaidi, nitazungumzia masuala mazima ya hivi vita ambavyo vinaendelea kule Iraq pamoja na nchi ya Marekani, alafu tuzingize sasa ama tuvingize kwa masuala mazima hapa Afrika, ambapo niseme tu ya kwamba Wasomali wamekaa muda mrefu sana wakijulikana kwamba ndio baadhi ya watu ambao wanaonekana kuwa maadui sana ya mashariki mwa Afrika hapa, ambapo wameweza kujionyesha kwamba hao ni watu ambao hawajali, hao ni watu ambao siku zote they don't care. Hiyo ndio kitu ambayo inajulikana kwamba they are people that they don't care, hawajali chochote. Na Wasomali ni wale watu ambao they can do anything at any time. So far wameamua kufanya, watafanya bila kujali chochote. Alafu isitoshe pia Somali ndio nchi hapa mashariki mwa Afrika ambayo mara nyingi ama kwa muda mrefu sana imeonekana kuwa serikali ambayo ina vita ama serikali ambayo ama ni nchi ambayo imeonekana kuwa na vita vya kila aina, kila uchao. Nchi tofauti tofauti ambao ni majirani wa hiyo Somali wamejaribu kuingilia kati na kuzungumzia jambo hili ili vita vile viweze kuisha, lakini wapi, wamejaribu juu chini, lakini Somali imebaki pale pale na vita viko pale pale, vita haviishi, kila uchao vita vinaendelea. Na wajulikane tu Wasomali ni watu ambao kwa sasa wataonekana kambi kama ndio watu ambao wanaleta rapsha mashariki mwa Afrika, ambapo tunasema ni nchi ambazo hizi za mashariki mwa Afrika, tukizingatia ni nchi kama ya Kagame kule, nchi ya Museveni, nchi ya Mama Samia, nchi ya Ruto, ni nchi ambazo zimeungana kwa pamoja ili ziwe na amani, ili ziwe na umoja, ili zifanye jambo kwa pamoja, ziwe na kauli moja, sauti moja. Lakini endapo kuna nchi kati yapo itatokezea na kupiga vita nchi nyingine, itaonekana kuna tatizo kubwa. Ya, acha niseme kwamba itaonekana kuna tatizo kubwa, na moja tatizo kubwa ni hili ambalo tunaliongelea sasa, ama ni hili tatizo ambalo kwa sasa watu wanaliongelelea kwa ukubwa zaidi, ya kwamba Somali kwa sasa imeweza kushika mafuta ambayo ni mafuta ya nchi ya Tanzania ambayo yametoka zake Yemen na ameyazuia kule baharini, ambayo ni mapirates. Tumeweza kupata hiyo ujumbe na nikasema ujumbe huo lazima niwafikishie hapa ili tuwe nao. Na swali ambalo pia mimi nitauliza niseme ama niulize tu kwa ufupi, unadhani ni nchi gani hapa mashariki mwa Afrika ambayo inaregesha wenzake nyuma? Kwa sababu mimi nikisema ni Somali nitaonekana kambe kama nina muoneleo fulani, japo kuna South Sudan pia imeweza kuzungumziwa kwa ubaya, ama Sudan kwa ufupi imeweza kuzungumziwa kwa ubaya, ikiambiwa kwamba hiyo pia ni moja ya nchi ambayo inaleta maendeleo nyuma ama inaharibu maendeleo ya mashariki mwa Afrika. Watu wameizungumzia kwa ubaya zaidi, wakisema kwamba Sudan kitu ambacho kinafanya ni kitu kibaya ambacho wanaleta vita, wanapiga watu wenzao.
Kama vile ambavyo tumeweza kuona kusini mwa Afrika vile ambavyo wanafanyia Waafrika wenzao kuwafukuza na kuacha wazungu pale, ni kitu ama ni jambo ambalo si zuri. Of course each and every one of us knows that it's not good thing to see it happening on this earth, especially on our side as Africa, ambapo tuko kwenye janga kubwa la kuleta Waafrika pamoja, ama tuko kwenye janga kubwa la kuhakikisha kwamba Waafrika wamekuja kwa pamoja sote, ili mradi tuweze kushikamana na kufanya jambo kwa pamoja, ili tuwe na sauti moja na tuzungumze kitu kimoja. Alafu leo hii tunasikia kwamba kuna nchi nyingine ya Kiafrika ndani ya Afrika ambayo inafukuza Waafrika wenzake watoke, ili mradi hao waishi vizuri wanavyodhania ya kwamba if they stay with Europeans nationalities in their country wataishi vizuri zaidi hata kuliko vile ambavyo wanaishi na Waafrika wenzao. Ni jambo la kutamausha, lakini sasa kwa sababu it is what it has already happened, hatuna budi kukubali na kutii sheria ya nchi ya kusini mwa Afrika. Na hivi tunavyoendelea kuongea, kadri tunavyoendelea kuongea saa hii, kusini mwa Afrika tayari wameweza kufukuza takriban watu 3,000 nchi tofauti tofauti, ikiwemo nchi ya Kenya, nchi ya Ghana, nchi ya tunaita nchi ya Nigeria. Ni baadhi ya nchi ambayo ilikuwa ina watu wengi sana ambao wako ndani ya kusini mwa Afrika kule ambao tayari wameweza kufukuzwa. Na jambo ambalo lilikuwa linaendelea ni kwamba Wasomali wameweza kutake over. Wasomali wameweza kutake over nchi nyingi sana hapa mashariki mwa Afrika. Wasomali ukienda Kenya utapata wako wengi, utapata hata wako na kijiji kabisa ambayo kinaitwa kama nchi ya Wasomali kama Eastleigh ndani ya Nairobi. Ukienda nchini Tanzania pia vile vile utapata Wasomali wako wengi sana pia vile vile ambao ni kama wamepata kijiji kule pia vile vile. So Wasomali yani huwezi waepuka, Wasomali they are all over. Ni watu huwezi waepuka kivyovyote kabisa kabisa.